Songa mbele. Nataka nipanue bomba la baraka kwako. Nyosha mikono yako juu. Hakuna jini, hakuna pepo ambaye atazuia bomba la baraka kupanuka kwako. Nataka nipanue baraka za Mungu zianze kumiminika. Kiambaza kizuizi wakati nafanya maombi kitakuwa kinaondoka. Ngoja. Kuna watu ambao wakati nafanya maombi mtakuwa mnasikia mwili wote unasisimuka. Kuna watu wengine mtakuwa mnatetemeka. Kuna wengine utaona kama umeroa mwili mzima, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ya kusafisha, inakufanya upya, inauisha upya mambo yako, kuanzia kwenye mwili wako mpaka baraka zako zinauishwa upya. Kama ulifukuzwa kazi na kwenda kupata kazi, kama kibali chako kilipotea, basi kinakwenda kuongezeka kibali upya. Jesus, kinakwenda kuongezeka. Msaidie huyo tayari kashaanza kupokea, mwingine kule kashaanza kupokea. Wasaidie rapa saka. Wanaotapika walete mbele, wasitapikie watu. Nisikilize, haya ni maneno ya kinabii. Endelea kunyosha mikono juu. Kuna wingu la Mungu liko hapa, kwa sababu Mungu anawahitaji watu wake mfanikiwe nyakati hizi, ili muweze kuziepuka baadhi ya dhambi na baadhi ya vishawishi kwa sababu tu ya pesa. Mungu anataka nyakati hizi awasaidie mbarikiwe, awasaidie mfanikiwe. Sasa kuna lango ambalo inafunguliwa sasa. Kuna lango naona inafunguliwa, lango la baraka. Lango la baraka, lango la baraka, lango la baraka, lango la baraka, lango la baraka lije kwako sasa kwa jina la Yesu. Nafungua lango lako la kufanikiwa ili Mungu akushindie kila vishawishi. Nafungua kwako kwa damu ya Yesu. Ninafungua hapo sasa. Nafungua sasa. Ninafungua sasa. Ninafungua kwa jina la Yesu. Sio mpaka umkosee Mungu ndipo ufanikiwe. Leo Mungu anaacha neema kufanikiwa kwa upako wa Mungu uko juu yako. Kwa upako wa Mungu uko juu yako. Ripo shata rabo sata rabo sika. Ripo sheke ripa pasaka. Yes, lango la baraka lifunguke kwako. Lango la kubarikiwa lifunguke kwako. Ninafungua kwenye maisha yako. Ninafungua sasa kwa jina la Yesu. Vijito vya maji, chemichemi za baraka zilizokuwa jangwani. Karabo sata rabo sike. Maisha yako yaliyokuwa jangwani, umeishi kwenye jangwa kwa muda mrefu pasipo mafanikio, pasipo kula matunda ya wokovu, pasipo kufanikiwa kwenye wokovu wako. Leo ipo nguvu ya baraka kwenye wokovu wako. Leo kuna neema ya kuinuka tena sasa. Ninakuinua, haijalishi uchumi ulianguka, haijalishi ulianguka, Yesu anakuinua tena. Maana kuna kuanguka na kuinuka tena. Bwana akuinue tena, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karaboshete riko shanda raba basaka rabosiki rina masanda riko shete riba baba baba baba. Yes, hebu nionyeshe mikono yako juu. Ninaona watu waliodharauliwa, ninaona watu waliochekwa na ndugu zao, naona watu waliotengwa kwa sababu ya umaskini wao. Wamekuwa na uvai kabisa, wamekuwa na uwezo kabisa. Oh, yuko Mungu aliyesema anainua mnyonge toka mavumbini na kumketisha na wakuu. Katika unyonge huo huo, maadamu amekuja mahali hapa, Yesu anakwenda kuinua sasa. Ripo shata raba saka. Waliokudharau wanaona anakuja kwako. Waliokudharau wanaona anakuja kwako kama msaada. Waliokudharau wanaona anakuja kwako, msaidie yule. Naona anakuja kwako, naona anakuja kwako, naona anakuja kwako, naona anakuja kwako. Waliokudharau wanakuja kwako. Ripo shata raka saka. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Narudia tena, ninaona waliokuwa na kuona maskini wao ndio maskini, wewe tajiri. Jesus. Woo. Naona mtaji unaelea, naomba msiguseguse huko. Naona mtaji unaeleelea hapa, unaeleelea. Kuna mtu anamtaka mtaji huu. Yes.
Kuna mtu namtaka, pokea sasa. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Yeye karabo shekeriba saka. Pokea maarufu kwa jina la Yesu. Jesus. Naona kuna binti anapelekewa posa. Hajawaza wala hajafikiria hilo jambo, lakini naona wiki kuna mtu anapelekewa posa kwa sababu mume wake alizuiliwa kwa muda mrefu, lakini naona kuna posa inaenda, kinakwenda kutendeka, kwa sababu alikuwa amepewa roho ya kukataliwa, akajikuta amekuwa ni mtu wa kuahidiwa tu kila wakati, amekuwa ni mtu wa kuchezewa kila wakati. Lakini Bwana, hii ni ya Bwana, hii ni ya Bwana, hii ni ya Bwana, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu, inakuja kwako, inakuja kwako, ya Mungu inakuja kwako. Yes, kukataliwa kwako kunaondoka, kunajisiwa uso wako unaondoka, majini yako yanaondoka, majini maba yanaondoka, mapepo yanaondoka, mashetani yanaondoka. Maana hii ni ya kwako wewe, hii ni ya kwako sasa. Iko sakarabo shika, hii ni ya kwako sasa. Rababa saka, pokea. Yes, barua inakuja kwako, barua inakuja kwako. Maana majini maba yalikuwa yamezuia muda mrefu yameondoka. Yes, majini maba yanaondoka. Jesus, nasema hii ni ya kwako, maana huyu ni wa Bwana, huyu ni wa Bwana. Sisi wiki ndani ya siku 7. Mlete huyu, mlete, mlete afunguliwe, mlete olewe huyu, mkamate, msogeze huko. Yes, yes, acha kaolewe.
Wewe ni Mungu.
Haiwezekani yule akolewe umefika usiolewe. Aka nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa sasa, sema nakataa sasa, sema nakataa kwa jina la Yesu, sema nakataa kwa jina la Yesu. Haiwezekani wakati wako kutembelea gari usitembelee. Sema nakataa kwa jina la Yesu, sema nakataa kwa jina la Yesu. Gari ni nafsi, ni haki yangu. Sema nakataa kutembea kwa mguu.
Nakataa kutembea kwa mguu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Unajua watu hamnielewi msemi, si ndio? Watu hamnielewi. Ila mimi nataka niongeze parking pale kwa ajili yako wewe hapa.